Msimruhusu aingie uwanjani, kuna nani?
Hakuna binadamu anayekwepa kifo. Kifo kipo pale pale.
Sasa wewe utakuja.
Kama kifo na binadamu tu.
Sasa hivi unapiga kelele hatuchezi.
Yaani kifo na binadamu tu.
Ukijaa kwenye mfumo unacheza umekufa.
Na sisi hatujawahi kukimbia.
Umekufa. Wewe unatakaje pointi tatu hujamkaba Mpanzu?
Yaani haya mambo yote tunayofanya ni kumwambia, ni kumwalert TFF na chombo chake kwamba tunatakiwa tusimamie kanuni.
Haujamkaba Mpanzu unataka pointi tatu.
Ukiangalia hata mechi ya kwanza iliyopita kabla ya hii iliyotakiwa tucheze saa 1, saa 12 wakapeleka mechi mbele ikawa saa 1. Tulirudi kwenye kanuni. Kanuni inasemaje? Tunatakiwa timu itaarifu masaa 12 kabla ya mechi. Sisi tunakuja kuambiwa saa 6 tayari sisi tumeshajiandaa na mchezo. Ushafahamu?
Mimi ndo maana nasema, mimi ndo nasema, mimi ndo nasema
Hatuwezi kukubaliana na hili. Twende kwenye kanuni. Ukiangalia kwenye kanuni Yanga ndio wako na nini na ushindi.
hauna kigugumizi, wewe umezaliwa ukiwa mzima na mama yako na baba yako.
Wako na ukiangalia kanuni Yanga ndio ina mfavor bro.
Ongea vizuri. Mimi nasemaje?
Yanga ndio ina mfavor kanuni. Kanuni zote Yanga ndio zina mfavor.
Mimi nasemaje? Yanga wewe hauna akili.
Sisi Yanga Afrika tunawachanganya Simba Sports Club, tunawachanganya bodi ya ligi, tunawachanganya na TFF ndio tunawafundisha kanuni.
Nani aliyetunga kanuni? Nani aliyetunga kanuni? Nani aliyetunga kanuni?
Kwa sababu wote hamjui kanuni.
Aliyetunga kanuni ni nani?
Kukubali kwa Simba kuahirishwa kwa mechi kabla masaa 12 kabla ya masaa 12 nini baada ya masaa 12 hawakujua kanuni. Unakubali vipi kitu ambacho hakipo kwenye kanuni?
Kwa sababu kilichopangwa, aliyepanga ni mtu aliyetengeneza kanuni.
Na mpira wetu unaendeshwa kwenye kanuni na sheria. Aliyepanga ndio anatakiwa aanze kusimamia, na wewe ulioletewa kanuni zisimamie.
Mimi najiamini na ndio maana nikakubali muda wote na kutaka. Wewe hauna, haujiamini. Shida uchawi mwingi.
Tena muda wote sasa, mbona kwa nini hujaja?
Uchawi mwingi. Mimi nimekuja sema hii proper.
Unasema muda wote unajiamini, unakimbia, unakimbiaje wakati muda wote una
Mimi sijakukimbia. Yaani wewe umejitekenya mwenyewe afu unacheka mwenyewe.
Wanaanza kuongea tarehe
kwenye barua yako ya bodi ya ligi unasema tuingize timu. Kuto kuingiza timu maana yake nini?
Kwa nini?
Kuto kuingiza timu maana yake nini? Kuto kuingiza timu maana yake unakimbia, maana yake huwezi mchezo.
Usinigusishe Yanga. Mgusishe huyu.
Eh bwana, hii vita yote wanasema hata wale dada zao juzi bora wangekimbia kama kaka zao. Wamekufa kimoja.
Saizi Yanga kwenye mifumo yote kuanzia senior team mpaka hii timu za watoto na timu ya wanawake, unaona kwamba sisi tunaangalia mbele, tunafanya maendeleo, tunaangalia mbele. Au sio bana? Timu zetu tunaziunda kwa ajili ya kucompete, kwa ajili ya kwenda kushindana, sio kwa sababu ya kukimbia. Unajua mpira unachezwa uwanjani, ushafahamu bana?
Mpira unachezwa
Mpira unachezwa uwanjani. Unaposema hatuingizi timu, manake tayari umeshakimbia, umeshakula chocho. Mpira sio mazoezi.
Mimi nikwambie kitu kimoja mtani.
bwana, juzi kwanza wamewafunga kimoja tumesimama.
Yaani madada zao wamewafunga madada zetu kimoja. Sikatai. Ila nitautumia msemo wa kusema kwamba siku zote kipofu akiona mwezi huwa anashangilia sana. Ni kawaida.
Lakini wanasema ile pale ndio ilikuwa mwamsho wa tarehe 8 ilikuwa.
Katika kitu ambacho haukifahamu, ilo mkuta Dodoma Jiji ndio kilikuwa kinamkuta mtu wao. Yaani kile kipigo kilichomkuta mdogo kile kilikuwa kinaenda kwa kaka yake. Sema kakiruka, kachungulia kaona, kakiruka.
wanamtegemea Mpanzu mmoja.
Wewe hujamshika, hujamkaba Mpanzu, hujamkaba Ahoua.
Mpanzu nani?
Hujamkaba Kibu Dennis, Prosper, Rastaman. Unakimbilia pointi tatu kweli?
Huyo Max
Unazipataje?
Wakati unakula goli 5 Prosper hakuwepo
Mpanzu hakuwepo.
au hakuwepo?
Mpanzu hakuwepo.
Sasa Mpanzu nani? Mchezaji mmoja tu. Mpanzu ni nani?
Mpanzu ni nani? Ni mchezaji wetu. Hata kwenye mechi au timu za Ulaya kuna mchezaji mmoja anakuaga key sana, key player kama Cristiano Ronaldo, Messi.
Mpanzu utamuona kwenye timu mbovu.
Akiwa ndani ya uwanja mwenyewe unajua kama kuna mtu anaitwa Cristiano Ronaldo ndani, kuna mtu anaitwa Lionel Messi ndani. Hujamkaba Mpanzu unataka pointi tatu.
Madrid walikufa 5 na Messi hayupo.
Uzuri wa Mpanzu,
Madrid alikufa 5 na Messi hayupo.
Ya kwanza kuna mtu hapa ana hamu ya kuongea sana eh?
Kuna timu ikishakuwa kwenye ubora.
uzuri wa Mpanzu, timu iwe mbovu anaicheza nayo, lakini sio kwa Yanga.
Timu kwa nini mumkatalie sasa?
Mpanzu kama mtoto mdogo.
Kwa nini mumkatalie kufanya mazoezi?
Ndiye ndo umekimbia mazoezi. Kwani wewe hujafanywa filigisu kama hiyo, mbona umepeleka timu uwanjani?
Filigisu hiyo kali.
Pamba Jiji kule, wewe umepeleka timu uwanjani. Hujashinda kama hujaamini.
Au ni Pamba na mimi ni mimi, Yanga ni Yanga.
Kama unajiamini, lete timu uwanjani. Afu ukione kipigo unacho.
Kwa sasa hivi nawataka.
Wewe unajivunia eti Mpanzu Mpanzu.
Kwa sasa hivi mimi nawataka.
Huyo Max unasemaje?
Sasa mbona mnaimba nyinyi? Sasa hivi nyinyi ndio mnaimba sasa. Mnakuwa mnaimba nyinyi sasa. Oh, hatuleti timu uwanjani.
Nyie mnaogopa.
Eh bwana, wanasemaje?
Nyie mtabaki kuogopa hivyo hivyo.
Kukosekana kwa Shema Kondo pamoja na golikipa Pinpin Camara Kaitikisa kidogo Simba kila akichungulia timu yao na ule uwezo wa Yanga ambayo imewaka ya Maxi pamoja na Aziz Ki walikuwa wanaonekana kama wanashuka kilimani, alafu Simba ndo wanapandisha kilima.
Wawili
Simba wakaona bora tule chocho.
Yaani Hakuna ukweli kwenye hilo kwa sababu kama unakumbuka mimi namfunga Yanga mbili.
Kweli kabisa.
Golini alikuwa hayuko Pin-Pin Camara. Yule aliyokuwa anakaa golini sasa hivi ndo alikuwa.
Yanga
Ali Salim namfunga goli mbili.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka gani?
Wakumbushe kwanza.
Nahisi kama ilikuwa kama sikosei mwaka juzi.
Mwaka juzi?
Mwaka juzi ikiwa Yanga amemfunga
Nikumbushe vizuri ilikuwa mwaka gani?
2024 hujatufunga wewe.
Nikumbushe basi, nikumbushe maana unakumbuka hiyo mechi vizuri.
2024 umetufunga mechi gani wewe? Hiyo 2021 hiyo, 2021, 2022.
Nashukuru sana mwenyewe anakumbuka. Golini alikuwa Ali Salim. Kwa hiyo haina sababu ya kuniambia eti kwa sababu eti Pin-Pin Camara alikuwa hayuko uwanjani ndio tusingecheza na nani? Na Yanga. No. Au si kwa sababu eti kwa sababu nani Chamalone hayupo ndio tusingecheza na Yanga. Huo ni uongo. Sisi Wachezaji wetu wote tunawaamini.
Yanga hiyo Max hayupo hiyo. Yanga hiyo Max hayupo. Yanga hiyo Max hayupo. Yanga hiyo Dube hayupo. Yanga hiyo Pacome hayupo. Umeona bwana? Yanga hiyo.
Twende. Unaendelea kuongea?
Yanga hiyo ya Kwasi hayupo. Yanga hiyo mzee wa mita namba 3 kule. Boka Shadrack hayupo. Yanga hiyo unazungumzia nani midfield makapu bana wewe unazungumzia Yanga hiyo.
Na sasa hivi ni wangapi ambao na sisi na sasa hivi Na sasa hivi ni wangapi ambao hawakuwa ndani ya Simba kipindi wewe unatufunga?
Unazungumzia mfungaji ipe? Hiyo Yanga sasa hivi. Simba alikuwa kwenye ubora wake, lakini Simba alikuwa kwenye ubora wao muda huo wangu.
Swali dogo sana.
Ukiangalia Simba ndo anachukua back to back ligi kuu na anafika robo finali.
Mpanzu hayupo. Uwanjani.
Mpanzu hata kwenye timu aliyokuwa alikuwa afiki mbali kama Simba Sports Club.
Ateba hakuwa.
Hakuwa afiki mbali kama Simba Sports Club ilivyokuwa inafika.
Sio unataja watu wasiokuwa.
Si ndio? Akina ukiangalia huko anakotoka alikuwa anafanya nini?
Kwa sababu nilikufunga.
Huko alikuwa anatoka alikuwa anafanya nini? Ukiniambia Mpanzu timu yake ilikuwa anafanya nini? Alikuwa analeta tija gani kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwani sasa hivi Mpanzu anafanya nini?
Unazungumzia Simba Sports Club.
Sasa nikuulize wewe, sasa hivi Mpanzu sasa hivi anafanya nini?
Kipindi kama anaipeleka Simba robo finali.
Anafanya nini Mpanzu?
Shababu.
Mpanzu anafanya nini sasa hivi?
Mpanzu.
Sio Mpanzu, Mpanzu.
Mpanzu si ndio yuko na Simba nashiriki kombe gani? Huko alikokuwa hakuwahi kufika.
Anaonyesha kitu gani? Anaonyesha kitu gani? Unataka kuniambia Mpanzu amefundishwa kucheza vile na Simba?
Kafundishwa?
Kucheza vile anavyocheza na Simba. Na amemfundisha acheze vile?
Kuna sehemu watu lazima tukubali kwamba kuna timu ukifika kiwango chako kina kutokana na wachezaji unaokuwa nao.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kwa hiyo unataka kuniambia Mpanzu ameongeza kiwango kwa sababu yuko Simba?
Kiwango gani anachokiongeza?
Kitu gani kilichokuogopesha wewe usiniruhusu kuingia uwanjani?
Mimi sijaona kama uwezo wa Mpanzu.
Mimi bana cha
Sijaona uwezo wa Mpanzu, sijaona hata kiwango cha Mpanzu cha kuzungumzia leo kwenye mechi mbili.
Sioni sababu ya kubishana kwa sababu
Kwenye mechi mbili.
Kwa usilete timu yako
mimi sioni.
Labda mimi leo sasa hivi mtu mpya ambao kwenye ligi nitamzungumzia Jonathan Sowah ambaye ana mechi 7 goli 7. Mpanzu nani?
Ah, huwa ana mechi ngapi?
Au kwani mgeni kwenye ligi? Si tumeanza naye?
Ana mechi ngapi? Huu ni msimu wake wa kwanza, sinaambia umeanza naye.
Si ndio kwenye msimu wa kwanza kwani Dube ana msimu gani?
Ana mechi ngapi? Ana mechi ngapi?
Eh?
Dube na nini?
Yanga Yanga Afrika.
Dube kwako na hakuwa Yanga, lakini sio
Yanga Afrika. Tunazungumzia timu mpya.
Dube ni msimu wake wa kwanza.
Tunazungumzia timu mpya.
Dube sio msimu wake wa kwanza huu.
Tunazungumzia timu mpya.
Ah, sio timu mpya. Yule ndani ya ligi ya Tanzania msimu wa kwanza huwa na goli 12 mpaka sasa hivi.
Tunazungumzia wachezaji waliopo Yanga Afrika. Ndio nini?
Ligi ya Tanzania msimu wake wa kwanza ndani ya ligi ya Tanzania.
Nashangaa huo alikuwepo wewe Unamuogopa.
Nani alikuwepo? Wewe hauna kigugumizi.
Unaogopa kuleta timu uwanjani.
Cha kwanza wewe kigugumizi huna.
Yaani sisi ndio tunacho
Kwani Mpanzu ana dabi ngapi?
Mpanzu nini?
Ana dabi ngapi?
Ana dabi, hana dabi.
Sasa kwa nini usilete timu yako uwanjani kama unajua?
Umuone.
Na wewe kwa nini ulipomuona Mpanzu ukaogopa?
Si unaogopa Mpanzu?
Kwa nini usingeniacha nifanye mazoezi?
Unaogopa nini sasa?
Ingekukuta kitu.
Kipi?
Wangelala na viatu.
Bonge la kabisa.
Bwana, tuseme hivi.
Ona
Kwanza nimeuliza kinapigwa kipigwi.
Mimi muda wowote na wataka.
Wote.
Muda wowote.
Tunachokifanya sisi ni kuwakomaza TFF na siku zingine wawe na akili ya kurudi kwenye kanuni.
Hiyo itahusiana wewe na TFF wao.
Pigwa kinapigwa kwa sababu huyu si tunatikisa tu mwembe uko uani kwetu na huo umejengewa nyumba imejengewa ua, mwembe uko ndani ya ua, wiki iva tunatikisa tu. Tunachuma tunakula. Kipigo mara 4 mfululizo ana majibu. Na hii ilikuwa ya 5, kaona ngoja tupunguze idadi ya magoli.
Huyu anapiga kelele.
Hajapunguza idadi ya kipigo.
Anapiga kelele.
Kipigo kipo pale pale mara 5 alichochungulia huyu magoli. Aliona magoli yale matano na miaka mitano haijachukua, kipigo tena goli 5 akaamua akimbie.
Wewe hukuchungulia? Wewe hukuchungulia? Wewe hukuchungulia?
Kuanzia pale nadhani mpaka sasa hivi kazi ya mganga ana kazi ya kupunguza magoli.
Wewe hukuchungulia. Mimi naweza kusema nini?
Mpaka mganga atakapoambia bwana hili moja alitoki.
Kama alikuwa ana uwezo. Kama alikuwa na uwezo.
Ataitisha tena nani?
Kama alikuwa na uwezo na uhakika kwamba mimi naenda kufa zaidi ya 5.
Ndio maana tulienda uwanjani.
Huyu Angeruhusu mimi niingie uwanjani kufanya mazoezi.
Tulienda uwanjani. Sisi tulienda uwanjani.
Kitu gani kilichomfanya niziwe mimi
Sisi tulienda uwanjani kucheza mechi.
Wanasema wale mbuzi na wale wazee wale kimu wanaofanana walikuwa wanaenda kufanya nini wakati hakuna majani?
Sawa, wazee wanacheza
Kama mbuzi hana namba, kwa nini wewe uende naye?
Hiyo inanihusu mimi sasa.
Mbuzi hana namba, wewe kwa nini uende naye?
Inanihusu mimi hapa. Hiyo inanihusu mimi tu. Kuna supu akila wao.
Kwani wewe hauna klabu? Wewe hauna klabu? Wewe hauna klabu?
Klabu yako taifa.
Mwezi wa Ramadhani.
Wewe klabu yako
Mwezi wa Ramadhani.
Chinjie kule.
Kwa hiyo nyinyi mnaogopa mbuzi.
Hatukatazi wewe kula nyama ya supu, kwani sisi
Bwana, tuongee ukweli bwana. Gari kama zile.
hatujawahi kwenda Salamanda kuchinja ng'ombe.
Inasema nini hawa?
Hatujawahi kwenda Taifa kuchinja ng'ombe. Hatujawahi kwenda Town kuchinja ng'ombe. Sisi ng'ombe tunachinja kwenye klabu ya Yanga Afrika, ndio makao makuu ya klabu.
Mimi kupiga kelele siwezi.
Tunachinja ng'ombe wa wadau wanakula pale.
Mimi kupiga kelele siwezi. Nasemaje? Nyinyi hiyo ni sababu mliotaka kukimbilia.
Majiko yapo taifa.
Hiyo ni sababu mliotaka tu kukimbilia kwenye hili. Ila mshaona nyuma kitu gani kinatokea.
Hakuna nyuma
Ya mbuzi, ya mashehe, ya nani. Hawa ni sababu wanaoitanguliza kwa sababu walishaona kitu gani kinachoenda kutokea.
Hakuna kipo ulichokikwepa.
Oh.